Mambo kule Tanzania ilikuwa imewekwa signature na wabunge zaidi ya 15.
Yes.
Hawa wabunge tumesikizana kwamba tukifanya mkutano kila mtu atatoa shilingi 100,000.
Yes.
Hiyo ni pesa ngapi? 1.5 million tayari. Hiyo inatosha kulipa stage na sound, inatosha kuweka ulinzi.
Yes.
And that is all you need, kwa sababu kama wananchi wamekukubali, wananchi wamekukubali.
Yes.
So kwa sasa mimi nataka niseme kwamba ile heshima ambayo tuko nayo kwa Mheshimiwa Uhuru inatokana na kazi ambaye alifanya kuweza kumsaidia baba. Na yeye mwenyewe amekaa akirudia, akiongea sana na watu wake wa Mount Kenya, akiwaambia niliwaonya, niliwaonya. Sasa raundi hii pia akiwaambia muende style fulani, pia mkuwe mnawasikiza. Na ndio maana unaona hawa jamaa wanakasirika sana.
Yes.
Nasikia jamaa mwingine ambaye amezoea kuleta hoja ambazo haziendi mahali. Kuna senator mmoja hapo ati alipeleka hoja kwenye Senate jana, na nataka watu waelewe kwamba vitu ya Samson Cherargei hakuna mahali inaendanga.
Yes. Kweli.
Si mara ya kwanza. Number one, ukitaka kujua hii kitu ni ile ya inaitwa nini? Yaani ni kuchocha tu, anataka kuwa kwenye vyombo vya habari. Ukitaka kwa mfano kuleta mswada wote mbele ya Senate, unapeleka kwanza, lazima ikuwe approved na speaker. Leo ndio siku ya sitting, lazima uione pale kwa order paper.
Yes.
Lakini ukiona kitu kama mimi mwenyewe ni senator na nilisikia hii kitu kwa news, inamaanisha akisha file pale kwa registry ya Senate, hata kabla ikuwe approved na mtu yoyote, anapeana kwa news, kwa waandishi wa habari.
Waandishi wa habari.
Anataka hizo headlines. Na si mara ya kwanza, unakumbuka ni yeye yule yule alikuwa anajaribu kuleta mswada ati sijui kuextend term ya maseneta ati ikuwe 7 years.
7 years.
Na niliwaambia hakuna mahali hiyo kitu inaenda. Mimi kama msomi wa sheria nataka niwaambie hakuna mahali unaweza kutoa benefits za rais mstaafu, kwa sababu hizo benefits ziko kwenye katiba. You cannot amend the constitution using a motion in the Senate. Number two, the
Na wanasema kwamba niliona seneta mmoja ambaye ako kwenye seneti anasema kwamba nyinyi mko kwa payroll ya mtu, wewe pamoja na mheshimiwa governor kule Siaya James Orengo pamoja na Babu Owino. Kweli kuna mtu ambaye anawafund? Kweli kuna mtu ambaye anawalipa? Kweli kuna mtu ambaye anawapa kitita cha pesa?
Kwanza unajua hawa jamaa wanaamini pesa ndio kila kitu. Mimi nimewapa mfano wana Nairobi. Huu mji wa Nairobi huu. Relationships ama uhusiano ambao unalea na watu ni more important than money. Kuna kitu Jeff, wewe unaweza enda kununua na pesa na mtu akatae kukuuzia na mimi nipewe bure.
Yes.
Kwa nini? Ya uhusiano ambao tunao.
Uhusiano tu.
Ile goodwill ambayo tumepata katika mikutano hii yetu, kwa sababu tunaongea lugha ya mwananchi, inapelekea kwamba vitu ambavyo hata tungehitaji, kwa mfano ati sijui kuprint t-shirt nini, watu wanajiprintia t-shirts wenyewe. Ukiangalia hawa wana TikTokers hawa akina Gen Z Badi, akina Abby Zuena, wao ndio wenye kujiprintia hizo t-shirts. Hawajawahi kuniitisha pesa ati wanataka t-shirt. Na mnakuja katika mikutano yetu, wao wamezoea mikutano yao kulipa watu wahudhurie. Mimi nataka kuuliza Jeff, nahitaji pesa ngapi ndio nilipe watu ambao uliona Kisumu? Umati ambao uliona Kisumu, nahitaji pesa ngapi ndio niweze kulipa hiyo mkutano? Sisi tumewaambia kwa sababu wako na asasi za inaitwa nini hizi security apparatus. Alitudanganya ati hata kuwa anatumia polisi kwa ajili ya kusettle political scores. Lakini Murkomen alituambia juzi ananifuata kila mahali, anajua ule mtu nimelala na yeye, saa yenye nimelala na yeye, penye tumelala na yeye. Can you imagine? So kama anajua hivyo, si awaonyeshe ushahidi ya mimi na Uhuru tukichukua ama nikienda kuchukua pesa kwa Uhuru.
Yes.
Si watoe ushahidi? Kwa sababu watu wanajaribu kutuharibia jina Jeff.
Yes.
Wamejaribu na imekataa. Wametuita wafisadi, wametuita sijui extortionist, wametutusi na kututupia maneno. Lakini wananchi wamekataa kuwaamini kwa sababu iwapo kuna ushahidi wowote wangekuwa wameutoa.
Yes.
Lakini nataka niseme hili kuhusu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. First of all, nikiwa katibu mkuu wa chama niliona mambo ambaye Uhuru alifanya kumsaidia baba kushinda uchaguzi wa mwaka 2022. Na kama hiyo kazi ambaye Uhuru alifanya haiwezi kufanya wewe umpe heshima yake, basi kuna shida na wewe. Mimi kama mwana ODM, na ndio maana nilisimama nikasema kama katibu wa chama, kama hakuna mtu kwa chama ameshawahi kuambia Uhuru asante, nataka nichukue fursa hii tena kurudia kusema asante kwa support ambayo ulimpatia baba yetu.
Yes.
Unanielewa?
Yes.
Kwa sababu ukiangalia historia ya jinsi ambavyo kura zimekuwa zikipigwa, kwanza kule Mlima Kenya hatukuwa tunapata kura nyingi, tulikuwa tunapata kura kidogo sana, lakini kwa mara ya kwanza kwa support ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tulipata zaidi ya kura milioni 1 kule kwenye mlima. Mimi nashukuru watu wa mlima kwa sababu tulikuweko kule Nanyuki, tulianzia kule Laikipia. Wakati ule governor ni Nderitu Mureithi ndiye alituanzishia, tukapiga hiyo lap yote tukakuja mpaka Inaitwaje, Narumoru kule, tukatembea Nyeri, tukatembea maeneo yote.
Yes.
Na unajua ndugu yangu, mimi kuna watu pale kwenye mlima ambao nawaheshimu sana. Unajua kuna machairman wa ODM. Kuna machairman wa ODM wanaongozwa na jamaa anaitwa Dickson Banyara ambaye ndio mwenyekiti wa ODM kule Nyandarua.
Kule. Kule. Yeah.
Kukuwa mwenyekiti wa ODM Nyandarua sio sawa na kuwa mwenyekiti wa ODM Siaya.
Kweli?
Hawa jamaa kina Jack Munoru kule Meru, kuna Francis Gasheru kule Murang'a, kuna Njagi Ngari kule Kirinyaga, wako kwenye mdomo ya simba, wanafanya kazi ngumu sana. Lakini Mheshimiwa Uhuru alitusaidia akatupa marafiki wake, akatuambia tembea na hawa kina Kioni, tulikuwa tunatembea na wao wote ambao walikuwa uongozini mwa Jubilee.
Yes.
Uhuru Kenyatta alitoa pesa kwa ajili ya kampeni ya Mheshimiwa Raila Odinga.
Yes.
Ndo nikauliza siku moja, kama baba alikuwa anapewa msaada wa kifedha na Uhuru Kenyatta, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani?
Aha, swali mzuri.
So akitoa saa hii, na nataka nimwambie Uhuru kama anatusikiliza, kwa sababu kila siku anasema unatupea pesa, so ulete hii pesa bwana.
Ana.
Alete tu hii do tufurushe hii watu, kwa sababu Jeff, sasa si tunashindwa sasa, sijui anagojea nini.
Kwa hivyo bado hajaleta.
Si alete tu hii do sasa tufanye kazi, kwa sababu kila siku wanamrushia cheche za maneno, wanasema oh, sijui amefanya, sijui hajafanya.
Yes.
Sisi nitakuambia kwamba kwa sababu nilikuambia they have all the instruments of power, including the police, the NIS and the others, wakuonyeshe.
Yes.
Na mimi nitoe M-Pesa yangu. Unajua tuko na website pale na imeandikwa lindamwananchi.com na iko na paybill hapo. Watu wanatuma 10 bob kwa hiyo paybill bro, na ninaweza kukuletea hiyo simu nikuonyeshe balance.
Yes.
Hiyo paybill ndio tunalipa nayo DJ. Tume collect more than a million shillings kwa hiyo paybill.
Yes.
Unanielewa? Alafu sisi wenyewe pia si ati ni watu wadogo. Watu wa Nairobi wananijua, wameniandika kazi, wanajua mshahara wangu.
Yes.
Mimi ninaweza kutoa pesa kwa ajili ya a cause that I believe in. So hawa wabunge ukiona kama kwa mfano ile statement tulianza nayo, statement yetu ya jana kuhusu mambo kule Tanzania, ilikuwa imewekwa signature na wabunge zaidi ya 15.
Yes.
Hawa wabunge tumesikizana kwamba tukifanya mkutano kila mtu atatoa shilingi 100,000.
Yes.
Hiyo ni pesa ngapi? 1.5 million tayari. Hiyo inatosha kulipa stage na sound, inatosha kuweka ulinzi, and that is all you need, kwa sababu kama wananchi wamekukubali, wananchi wamekukubali.
Yes. Yes.
So kwa sasa mimi nataka niseme kwamba ile heshima ambayo tuko nayo kwa Mheshimiwa Uhuru inatokana na kazi ambaye alifanya kuweza kumsaidia baba. Na yeye mwenyewe amekaa akirudia, akiongea sana watu wake wa Mount Kenya, akiwaambia niliwaonya, niliwaonya. Sasa raundi hii pia akiwaambia muende style fulani, pia mkuwe mnawasikiza.
Yes.
Na ndio maana unaona jamaa wanakasirika sana. Nasikia jamaa mwingine ambaye amezoea kuleta hoja ambazo haziendi mahali. Kuna senator mmoja hapo, ati alipeleka hoja kwenye Senate jana, na nataka watu waelewe kwamba vitu ya Samson Cherargei hakuna mahali inaendanga.
Yes. Kweli.
Si mara ya kwanza. Number one, ukitaka kujua hii kitu ni ile ya inaitwa nini? Yaani ni kuchocha tu, anataka kuwa kwenye vyombo vya habari. Ukitaka kwa mfano kuleta mswada wote mbele ya Senate, unapeleka kwanza, lazima ikuwe approved na speaker. Leo ndio siku ya sitting, lazima uione pale kwa order paper.
Yes.
Lakini ukiona kitu kama mimi mwenyewe ni senator na nilisikia hii kitu kwa news, inamaanisha akisha file pale kwa registry ya Senate, hata kabla ikuwe approved na mtu yoyote, anapeana kwa news, kwa waandishi wa habari.
Waandishi wa habari.
Anataka hizo headlines. Na si mara ya kwanza, unakumbuka ni yeye yule yule alikuwa anajaribu kuleta mswada ati sijui kuextend term ya maseneta ati ikuwe 7 years.
7 years.
Na niliwaambia hakuna mahali hiyo kitu inaenda. Mimi kama msomi wa sheria nataka niwaambie hakuna mahali unaweza kutoa benefits za rais mstaafu, kwa sababu hizo benefits ziko kwenye katiba. You cannot amend the constitution using a motion in the Senate. Number 2, the Senate has no power to discuss money other than ile division of revenue ile tunasemanga ni pesa gani inaenda kwa counties.
Yes. Counties. Yes.
Lakini ati pesa ya national budget ama nini, hiyo is the exclusive mandate ya bunge la kitaifa.
Yes.
So ukiona mambo kama haya, hata sijui kwa nini waandishi wa habari wanapeanga huyu jamaa hizo headlines, wanataka wanampea. Kama leo kwa magazeti yote naona ati going after Uhuru.
Yeah. Yes.
There is nothing like that, kwa sababu huo mswada hakuna mahali unaenda. Na mwisho kabisa kwenye swala hilo, sisi kama wanafunzi wa Raila, unajua Raila alikuwa anatufunza umuhimu wa msamaha katika kujenga taifa.
Yes. Yes.
Mambo mengine baba alikuwa anasamea watu, tulikuwa tunashangaa kama mimi kama Sifuna naweza samea watu.
Uwezi.
Hey, jamaa alikuwa na roho ingine tofauti sana. Na ukiketi naye anakupa mfano, anakuambia Mandela aliwekwa jela na kina de Klerk zaidi ya miaka 20, wamempokonya maisha yake. Unanielewa? Lakini iwapo Mandela anatoka kwenye jela na kusema hawa wazungu ambao walinifunga lazima na mimi pia niwafunge, hakuna taifa la Afrika Kusini. Hakuna taifa. Yeye akatupa mfano, Moi mwenyewe alimweka jela miaka 9 detention, na wengi wakati ambapo wanasimulia hata hadithi, mama yake alikufa baba akiwa kwenye jela na hakuambiwa na mtu yoyote. So inachukua moyo gani, Jeff, utoke hiyo situation? Alafu baada ya sisi kumfurusha Moi 2002, sisi ndio wale vijana tulikuwa tunaimba yote yawezekana bila Moi pale Uhuru Park mwaka 2002. That was my first time voting and I voted for Kibaki. Na akatuambia hawa jamaa, ingawaji kulikuwa na watu pale Uhuru Park siku ya kupeana handover, walimharass Moi sawa sawa tu, lakini Moi akatulia tu na akaenda nyumbani, si ndio? So hakuna mtu mwenye alikuwa kwenye serikali ati alifuata Moi kwa sababu, kama kwa mfano Raila kumfuata kwa sababu alimfunga detention. That is how you build a nation. Na ukiweka ile example ya kwamba ukitoka kwenye power utaharasiwa kama hawa jamaa vile walifanya Uhuru. Unajua mambo ambayo tuliona wakimfanyia Uhuru kuanzia wakati ambapo alienda kuwapea hiyo kuhand over power, kwa sababu yeye ni mwanademokrasia. Wengi hata walikuwa wanafikiria ati atakataa kwenda Kasarani. Anakataa kwenda aje? Hiyo ni jukumu lake la nini? La kitaifa. Na nakumbuka alikuja kwenye mkutano wa wabunge tulikuwa tunafanyia mahali pale karibu Rongai, na akatuambia yeye kama mtu ambaye anaamini kwenye demokrasia ataenda atekeleze majukumu yake. Walimhumiliate sana pale katika uwanja wa Kasarani, lakini alifanya jukumu lake na akapeana na akaenda. Hakuna mahali kwenye katiba inasema ukimaliza term yako ati usiongee mambo ya siasa. Wewe ni kiongozi. Na mumecheza hapa kwenye news, hata Moi alisema the same thing. Amemaliza ndio amestaafu, lakini hawezi kunyamaza, haswa wakati ambapo unaelekezewa cheche za maneno na watu ambao hawana ushahidi wowote kwamba unafadhili mikutano ya kisiasa ama mambo mengine. Kwa hivyo mimi nataka nimalizie hapo kwa kusema mimi kama Sifuna pale kwenye Senate tutalinda Uhuru kwa sababu na yeye ni mwananchi. Sisi wanalinda mwananchi, hatutahusika na hiyo vitu ya Cherargei. Tunangoja ikuje kwenye floor, alafu tukutane na hii watu.
Mwangushe.
Yeah.
Kuna swali kwamba nakwambia kabla ufike hapa maswali yalikuwa mengi. Hebu muulize bwana senator, kuna uwezekano watafanya kazi na Rigathi Gachagua pamoja na alternative government? Kuna swali hilo.
Ya, kwanza wacha niseme kwamba jukumu lililopo mbele yetu ni zito sana. Mimi ninakubali kwamba ni jukumu zito. William Ruto for all his flaws, pia yeye ni mwanasiasa, pia yeye na watu wake. Sasa yuko na serikali upande wake, wanasema wako na deep state, yale mambo yote ambayo tulikuwa tunaambiwa na sisi. Na kwamba kibarua hicho kinahitaji kwamba kuwe na ushirikiano. Itakuwa jambo la kuvunja moyo sana ati tuamke 2027 William Ruto amepita na kura 200,000 kwa sababu Sifuna alimea pembe akasema yeye pia ako kwa debe. Kalonzo akasema ako kwa debe. DCP wakatoa candidate. Iwapo mtampa William Ruto hiyo nafasi ya kurudi, tutakuwa tumewakosea Wakenya, kwa sababu Wakenya kwa kweli wanaumia. Na Wakenya wametuambia wanataka nchi tofauti. So what are we supposed to do? We are supposed to give Kenyans hope that we as a political leadership ambao wote tumekubaliana kwamba huyu mjamaa hafai kuwa kwenye hii ofisi hata siku moja zaidi. Lazima tufanye yote ambayo yanawezekana ili kuhakikisha kwamba tumemuondoa pale kwenye mamlaka. Iwapo itachukua kwamba muungano wa kisiasa uwe muungano mmoja mkubwa na kuwe na majina mawili pekee kwenye debe ya William na mwingine kutoka upinzani, tufanye kazi ikuwe rahisi. Hata wale mashosho wetu hawataki kupewa ballot mrefu kama zile za MCA, unaona ziko na watu 30 hapo. Unataka kuangusha William, hauoni pali candidate wako yuko. Tupatie Kenyans a ballot paper that is two names peke yake, huyu incumbent na yule ambaye tunataka kumuingiza. Na itapelekea kwamba kuwe na mazungumzo mazito. Tuzungumze, tuangaliane kwenye macho vile tunaangaliana na wewe Jeff. Tukuulize wewe, mtazamo wako wa nchi ni upi? Ungependa kufanya mambo gani? Kama sisi vijana tunaamini kwamba tunataka turudishe nchi ama taifa kwenye reli ya maadili. Iwapo Kenya hii ingekuwa inaongozwa na maadili, ndugu yangu, maadili ambayo yako pale, kwa sababu Kenya ina historia. Ukisoma katiba ya Kenya Kuna vitu ambavyo Wakenya walifika mahali wakasema tunataka tuache kufanya, na mengine ambayo tulisema tunataka tuanze kufanya. Ukisoma ile preamble ya katiba itakupa historia hiyo. Wanasema Wakenya wanataka serikali ambaye inaamini maadili sita muhimu. Ya kwanza ni human rights ama haki za kibinadamu. Na kuna sababu, Jeff, inaanza na human rights bwana. Kwa sababu mambo ambayo yalikuwa yakifanyika katika taifa hili, kila mtu anataka tuwaache nyuma. Hii mambo ya kuchukua vijana, kufunga watu bila mashtaka, kuua watu, hiyo vitu tulikuwa tunataka tuache nyuma. Alafu kuna kitu inaitwa utawala wa kisheria. Utawala wa kisheria ni kwamba kila mtu ako na haki kisheria. Mtu hawezi tumia mamlaka yake kukuhujumu ati kwa sababu Sifuna ni senator nikuje nivunje biashara yako. Unajua kuna mambo inafanyika hapa hii Kenya kwa sababu ya hii ukubwa. Unakuta hata kwa soko. Soko ikijengwa bana, unasikia MCA amechukua stall za 50. Wanakuja wanalia kwa ofisi yangu, wanasema list ya watu walikuwa kwa soko ni tofauti na watu ambao wamepatiwa ile soko. Tulikuwa siku nyingine kwenye soko la Kahawa West. Watu wako na soko ndani ya soko ya Kahawa West. Alafu jamaa anakuja anachukua anaweka stalls nje ya gate ya soko. Alafu sasa traders wananiuliza, "Sifuna, sisi tunalipa kanjo kila siku ndio watu wakuje kuingia kwa soko wanunue, na tunahitaji watu wanunue vitu zetu ndio tulipe kanjo." In fact, Kahawa West Market was giving Nairobi County the biggest amount of collections every day. Alafu unakuja unaweka stalls hapa mbele. Ukiuliza hizi stalls ni za nani? Na mtu gani anatumia akili gani kuweka stalls hapa mbele? Yani kwa sababu hatuna utawala wa kisheria. Ukijaribu kuvuruga huyo mtu, unakuta yeye sasa ndiye ako na polisi makanjo. Sasa watu wanashindwa, what are we supposed to do? Sisi wale ambao tunafuata sheria tunahujumiwa. Unanielewa?
Yes.
So tunataka utawala wa sheria. Utawala wa sheria pia unamaanisha hauwezi kunishika tu unifungie mahali. Na tukikuwa na mzozo tunaweza enda kotini tusuluhishe, na wakati mahakama inasema kwa mfano hiki kipande cha ardhi hapa Ruai, hii ni ya Jeff, yeye ndiye ako na title. Unakuta mtu anakuambia kwa sababu mimi ni senator wa Nairobi, mwambia hiyo yako ni title, karatasi uko nayo, lakini mimi ndio niko in power. Hiyo ni shamba ya senator. Natuma vijana pale kwenye shamba yako. Wamekuja wengi wakilia bwana. Wamekuja wengi wakilia kule Kasarani. Watu wanachukua mashamba ya watu tu. Unaingiza pale vijana kwa sababu we ni kiongozi. Mtu anakuja ati oh, sijui kotodo, namwambia hiyo ni yako. Hakuna mwekezaji, Jeff, anaweza weka pesa yake mahali ambapo kuna vitu kama hivi. Mimi huwa nikizungumza na vijana nasema tunavunjika moyo sana. Kwa sababu in our time sisi wakati ambapo tumemaliza university bwana, tulikuwa tunaletewa barua za employment ndani ya darasa. Because the economy was doing so well during that time. Wakati kuna kina Kibaki wako pale, ya kwamba mashirika yalikuwa yanaweza kuhire watu. Tulikuwa na list ilikuwa inaitwa Dean's List pale law school pale University of Nairobi. Ukiwa tu top 20, uko na barua tatu, we mwenyewe ndio kwenye kuchagua pale unataka kwenda kufanya kazi. Watu walikuwa wanaendesha magari wakitoka kwenye darasa, bro. Saa hizi vijana wanamaliza, mtu ametoka KU miaka 10, miaka 8 hajapata barua.
Bado anahangaika.
Na shida ni gani? Rais anachukua barua anapatia wabunge, barua za TSC. Of course Sifuna hapati, wanasema hizo barua ni za watu wa broad based.
Hupati?
Hawanipi bana. Wewe acha nikuambie hii story. Unajua si ni kitu kigumu sana. Ndio kwa maana tukisema tunataka kurudisha taifa kwenye reli ya maadili, ili kuwe kwamba TSC ni shirika ambalo linafaa kuwa na mfumo wa kujua nani ndio ana deserve kupata kazi na nani mwenye hadeserve kwa sababu ya time ambayo umespend outside after kugraduate. Sasa unakuta wamechukua barua wanapea wabunge. So unakuta huyo mbunge akienda nyumbani, yeye ndiye anachagua mtu anapea. Unaweza kuta mtu amegraduate 2 years anapata. Wewe umekaa miaka 8, miaka 10 hujawahi pata. Nilienda nyumbani Christmas mwaka uliopita, mama yangu ananiuliza, "Wewe na hii mdomo yako mingi, si unyamaze, ndugu zako wako hapa," kwa sababu pia yeye ameletewa list. Ameletewa list ndugu zangu wenyewe. Wenye wamegraduate hiyo miaka 8 10 wanangoja, wanasema, na unajua wabunge wakikuwa na hizi barua kila mtu anajua. Wanasema, "Sifuna, wewe umeficha barua." Nawaambia mbele ya Mwenyezi Mungu mimi sijapewa barua, sina barua.
Sina.
Unaona? Wao wako nazo. Wao wako nazo. So huo mfumo it's not sustainable. We need to restore meritocracy kwamba kila mtu akuwe na haki bana. Yani iwe fair system. So wakati tunazungumza na hawa ndugu zetu, tunataka tujue kama pia wanaamini kwa huo mfumo wa maadili na tuweze kubadilisha. Wakenya wanataka mabadiliko. Hata tukibadilisha kitu moja tu, tumalize ufisadi kwa mfano, tutakuwa tumesaidia taifa hili.